Mwama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Stefano Musomba, waheshimiwa mapadi ambao mnafanya jubilei leo miaka 50 na wengine miaka 25, waheshimiwa mapadri wengine, waheshimiwa watawa, pia waheshimiwa mashemasi na ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kufikisha salamu za pongezi kwa mapadri wa Shangwera kutoka kwa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye alitamani sana leo hii kuwa pamoja nasi, lakini yupo Roma kwenye sinodi ya maaskofu. Anawapongeza sana mapadri wanajubilei, anawaombea na anawatakia utume mwema kwa miaka ya huko baadaye. Na anasema kwamba zawadi ya jimbo kwa hawa wana jubilei ni kuwakusanya leo hii hapa kwa ibada hii ya misa na baadaye kwa tafrija ambayo baadaye itafanyika. Hiyo ndio zawadi ya jimbo kwa ninyi wana jubilei. Ndugu zangu wapendwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hawa mapadi ambao wana jubilei miaka 25 na miaka 50, miaka ya utumishi. Nadhani itabidi tufike siku moja tuboreshe lugha. Ukisema miaka 25 au 50 ya upadri kwa tukio kama hili, je, utawezaje kutofautisha na tukio ambalo ni padri ambaye hayupo katika utumishi, lakini na yeye anakumbuka kwamba ametimiza miaka 25 au miaka 50 ya upadri. Kama mnavyojua, kuna sakramenti tatu ambazo zinaweka alama ambayo haifutiki: ubatizo, kipaimara, daraja takatifu upadri. Na tunapoongelea daraja takatifu ya upadri ni kwamba hakuna mamlaka yoyote ya kidunia, yaani hakuna binadamu yoyote yule ambaye anao uwezo wa kumwondolea mtu daraja takatifu ya upadri aliyopokea. Hakuna mamlaka ya kibinadamu ina uwezo huo. Hakuna binadamu ambaye ana uwezo huo, ila binadamu anao uwezo wa kukuondolea ile hadhi ya uklero, hadhi ya uklero. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa padri, anakuwa padri milele, yaani mpaka atakapokufa, yaani anadumu na sakramenti ile. Sasa wako mapadri ambao kwa sababu moja au nyingine labda wamefika mahali baada ya utume wao miaka miwili, mitatu, minne, mitano, wakaamua labda kuacha, wakarudi ulimwenguni huko, na bado ni mapadri, bado ni mapadri, lakini hawafanyi nini? Hawatoi utumishi, hawatoi utumishi. Hawa ndio ambao tunaofanya nini? Tunawapongeza, na ndio maana tunasema kwamba inafaa tuseme kwamba miaka 25 ya utumishi kama padri. Ukisema miaka 25 ya upadri, hawa utatofautishaje na yule ambaye yuko mtaani ambaye na yeye anakumbuka amepewa daraja miaka 25 ya upadri iliyopita. Kumbe neno utumishi ni muhimu sana. Miaka 25 ya utumishi kama padri. Hawa wamechapa kazi kwa miaka 25 kama mapadri, miaka 25 na mwaka 50. Na ndio maana tunazo sababu zote za kuwapongeza. Sababu zote za kuwapongeza, ambao ni kundi lao tuseme walipewa daraja wakati mmoja, na kwa sababu moja au nyingine wako huko mitaani wameingia maisha mengine. Leo sisi hatuhusiani nao kabisa, ila tunahusiana hao ambao miaka 25 wamechapa kazi, miaka 25 wamechapa kazi. Walioko huko wanaweza wakasherehekea huko, lakini sisi ni hawa ambao kwa kweli wamechapa kazi kwa miaka 25. Pia tukumbuke kwamba yani sakramenti ya daraja ukioanisha na sakramenti ya nini ya ubatizo. Ubatizo na yenyewe ni hivyo hivyo kwamba mtu anabatizwa, unaitwa Maria, unaitwa si Yosefu, utabakia Maria maisha yako yote, utabakia Yosefu maisha yako yote, hata kama katika maisha yako umefika mahali ukaacha imani yako ukaingia katika imani nyingine, na hakuna mwenye uwezo wa kukuondolea ule ubatizo wako, bado utakuwa ni Maria na bado utakuwa ni Yosefu, japo hauishi ule Ukristo wako. Na ndio maana wale ambao wanaacha Ukristo na baadaye wakirudi hawabatizwi tena, hawabatizwi, ila wanafanya nini? Ila tunawaambia kwanza wanapata katekesi ya kutosha, na baadaye wanakiri imani upya, wanakiri imani ile na sadiki, alafu tena kuna maneno kadhaa yanaongezewa pale. Kwa hiyo sakramenti ya daraja ni sakramenti ambayo hakuna mwanadamu mwingine anaweza hakuna mwanadamu anaweza kuiondoa. Kwa hiyo tunasherehekea hawa kwa sababu wamefanya utume miaka 25. Miaka 25 wamechapa kazi. Na kweli 25 na miaka 50. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunawapongeza kwa kazi ambayo wamefanya kwa miaka 25 na miaka pia miaka 50. Na tunaendelea kuwaombea kwa Mungu waendelee kuchapa kazi kadiri ya mapenzi yake kwa kipindi ambacho kimebakia katika maisha yao. Miaka mingapi? Hiyo ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Mwaka jana tutakumbuka, ndugu waumini, wale hao ambao leo hii ndio wanafanya jubilei ya miaka 25 na wazi miaka 50, tuliwapa alama ya kuna alama ya nje ambayo ilikuwa kama uzinduzi wa jubilei yao, msalaba. Tuliwapa msalaba. Na msalaba ule, kwa nini msalaba na sio kitu kingine? Kwa nini msalaba na sio kitu kingine? Padri ni Kristo mwingine, na Kristo alibeba msalaba na akafa kwa ajili yetu sisi. Na padri ana kazi ya kubeba msalaba pamoja na Kristo mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ule msalaba tuliwapatia kwa ishara hiyo kwamba kwa kweli wanaungana na Kristo kubeba msalaba wa ukombozi wa mwanadamu. Na ule msalaba walikaa nao kwa mwaka mzima, kila mmoja akawa anakaa nao kwa kipindi fulani. Hii ni kutegemeana na ile idadi yao. Kwa hiyo wamekaa nao na leo hii wamerudisha, na tutawapatia wale ambao wanafungua rasmi mwaka wao wa Jubilee, ambapo mwaka kesho sasa pia tutawashangilia. Kwa hiyo ninaomba